Wagwan ladies and gentlemen, mambo vipi? Karibu sana kwenye EP Entertainment Postmortem Pieces Vibe Ben the MC, niko hapa Aisan, shout out to you ambaye yuko behind the camera, na hii ni VOT Media. Always tumechangamka. Moja kati ya jambo kubwa ambalo lina trend sana sasa hivi ni EP ya kwake Lava Lava Mr. Love Bite kutoka Love Bite Gang. Of course, Lava Lava amekaa miezi 6 akiwa kimya na amekaa kimya kwa muda mrefu baada ya yeye kuweza kuondoka ndani ya lebo ya WCB, lebo ambayo iliweza kumtambulisha yeye zaidi kisanaa zaidi. Sasa hivi rasmi usiku wa jana ameachia EP yake ambayo ina track 6. Track 3 ni nyimbo za Bongo Flava vibes, track 3 ni Amapiano vibes ambazo zimeweza kuhusika kwa uzuri kabisa. Mixing, shout out ku Riser kwa sababu quality ya production ambayo imetumika pale ni quality fulani ambayo ni hali ya juu kabisa. Big shout kwa maproducer wengine kina Pablo, kina Mafeelings na wengine wote ambao wameweza kushiriki katika nia moja ama nyingine ku make sure Time EP na kaa sawa kabisa. Of course tukija tukiitizama sasa EP hii, cha kwanza Lava Lava akawaaminisha watu kwamba yeye bado ni bora, na of course ni bora kwenye upande mzima wa uandishi. Tizama ambavyo track zake za kuimba ambazo amepita nazo, amepita na uandishi mzuri, kachagua melody nzuri, kachagua pia watu sahihi zaidi wa yeye kuweza kuwashirikisha kupitia EP hii. Tizama track ambayo kafanya na Yamin, ni moja kati ya kazi tamu ambayo inapatikana kule, au vipi? Ni moja kati ya track ambayo watu wengi kama mkipata nafasi ya kuisikiliza kweli mtafeel vibe fulani vla nyimbo fulani za ya kimapenzi. Yani of course Lava Lava ni mtu kweli huwa ana deliver vitu fulani vya kilove bite zaidi bwana. Big time kwake, kawakilisha vizuri kabisa uimara wake kwenye swala zima la uandishi, lakini pia kwenye piano vibes ameswitch. Tulimzoea, tumemsikia Lava Lava kwenye piano nyingi ikiwemo Tajiri na zinginezo nyingi sana. Piano hizi ambazo kazifanya kabadilika, kaja kitofauti zaidi. Ile Kiss ni tamu kinoma noma, VIP nzuri sana. Kwa hiyo na wanangu pia ni moja kati ya track kali sana kwa sababu hizi zitakuwa ni moja kati ya kazi za Lava Lava ambazo club bangers zitahusika sana. Tazama namna ambavyo production yake ilivyo, mashairi yake alivyopangilia, ametoa nafasi kwa ajili ya watu kuwa wanaitikia pia. Yeye akiwa anaimba, watu kuna baadhi ya sehemu ambazo watu watakuwa wanaitikia, kwa ambapo inakuwa ni kitu ambacho kiko vizuri sana, kacheza vizuri. Cha kufanya hapa Lava Lava kwenye EP hii anapaswa kuweza kuwekeza nguvu kubwa sana kwenye promotion ya EP yake hii, ku make sure kabisa kwamba EP hii inakuwa bora kutokana na ubora wa sound ama quality ambayo EP hii iko nayo. Yes, anapaswa kuweza kufanya promotion. Of course ameanza kwa kukodisha yachts 3 akiwalika baadhi ya watu mbalimbali wakiwemo TikTokers, lakini pia waandishi wa habari na wadau mbalimbali wa sanaa, ku make sure wanapatia nguvu kubwa kwa ajili ya kuweza kuipromote katika nia moja ama nyingine. Lakini kingine anachopaswa kufanya, tunamtarajia yeye kumuona kwenye swala zima la kufanya media tour, ku make sure anazunguka media tour kutengeneza vichwa vya habari kwenye vyombo mbalimbali, kwa sababu kila chombo cha habari kina watu wake. Kwa hiyo ili kuwapata watu wake inabidi uzunguke kwenye kila chombo cha habari ku make sure unaitangaza kwa ukubwa kabisa EP yako hii, kwa sababu ni EP nzuri na watu wamepokea kwa uzuri. Cha kufanya wewe ni kutia nguvu. Shout out pia kwa Diamond Platnumz, ameweza kuonyesha love kubwa, support kubwa baada ya yeye kuweza kuishare kupitia IG, Insta story yake pale, ameishare pale EP yake hii kuonesha kabisa kwamba yuko tayari katika nia moja ama nyingine, japo alizungumza kitambo hapo kwamba atamsaidia kiasi fulani hivi cha fedha, na Lava Lava baada ya kutoka BASATA alikiri kwamba mpaka sasa Diamond Platnumz hajamsaidia, pengine Diamond ana nafasi ya kuweza kumsaidia pia katika nafasi nyingine kwenye kumfanyia promotion, kwa sababu yeye ana nguvu kubwa, ana wafuasi wengi na of course anajua namna gani ambavyo kazi ikitoka inapaswa kuweza kufanyiwa ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Cha muhimu ni Lava Lava kuweza kufanya hizi media tour, lakini pia kitu ambacho Lava Lava anabidi kufanya ni anabidi atengeneze matukio ya EP yake ya Time, kwa sababu anazungumzia swala zima la muda, au vipi? EP yake ni tamu, cover yake ni cover nzuri sana ambayo kaitumia. I make sure anatengeneza matukio ya back to back ku make sure atoke kwenye midomo ya watu. Kwa sababu anapokuwa atoke kwenye midomo ya watu itamsaidia EP yake kuweza kuitangaza, kwa sababu anapokuwa anazungumzwa atengeza matukio kuzungumzia EP yake, asimame very positive, asitumie maneno ya kushambulia, atumie maneno ambayo yatakuwa yanamjenga zaidi na kuitangaza vizuri EP yake ili mwisho wa siku aweze kupata chochote. Lakini pia asimamie vizuri swala la distribution, yani mtu ambaye akamkabidhi aweze kumsimamia kwenye swala zake, kwenye swala la kusimamia kazi zake kuzisambaza, awe amejitayarisha kuweza kuwa naye vizuri kabisa, ili baadaye tusisikie kwamba Lavalava anakuja anapata malalamishi kwamba EP yake mara hajapata hiki hajapata kile. Hili limekuwa ni jambo ambalo linawasumbua wasanii wengi sana sasa hivi hapa nyumbani Tanzania. Mara ya mwisho tulimshuhudia Billnass ni shuhuda kafanya naye kazi. Kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine Billnass anapaswa kuweza kumsii pia asimamie vizuri kabisa swala la hawa watu ambao watakuwa wanasimamia kazi zake, kwa sababu before Wasafi wao ndio walikuwa na jukumu la ku make sure kazi za Lavalava zinasikika popote pale. Sasa hawa distributors anabidi awe nao at least apate dashboard ya kuweza kuwa anaona kwamba hizo digital platform zake numbers zinakuwa kiasi gani na ni mkwanja kiasi gani ambao anakuwa anaingiza kupitia hizo. Lakini pia kingine ni anapaswa ku maintain kwenye swala zima la branding. By the way, tunavyomzungumza Lavalava ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajua kujibrand sana mpaka sasa, hajafail kwenye swala zima la branding. Cheki namna ambavyo anavyo brand EP yake, baadhi ya tracks ambazo amezifanya, amejitahidi na pongezi kwake kwa kuendelea kufanya hivyo, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa kuweza kutengeneza challenges nyingi za ngoma yako kule TikTok, status za watu, huo unazungumzwa wewe tu. Tazama namna ambavyo Mbosso alivyofanya, amefanikiwa na miezi miwili EP yake bado bora mpaka sasa. Wewe pia umekuja na mradi wako, lakini licha ya wewe kuachia mradi wako huu, kuna wasanii wengi sana wameachia kazi zao siku moja. Harmonize ana ngoma mpya pamoja na Abigail Chams, lakini pia Marioo Toto Bad ana ngoma mpya, Barnaba ana ngoma mpya. Wasanii ni wengi sana ambao wameachia ngoma mpya. Kwa hiyo cha kufanya hapa ili wewe sasa kuweza kutengeneza attention ya wao, wameachia kazi zako lakini warudi kuwa mashabiki zako, inabidi ufanye kitu cha ziada sana ku make sure unatengeneza matukio bora sana kwenye upande mzima wa wewe, namna ambavyo utakavyokuwa unatengeneza nafasi, utoe gap, yani unakuwa sio mtu wa kupoa. Yes, upasi kupoa kabisa, ili uwe pale pale, yani uzungumzwe, yani usiondoke kwenye midomo ya watu, usiondoke kwenye IG za watu, usiondoke kwenye akaunti za watu. Kingine ni unapaswa kuweza kufanya media tour ya East Africa. Lavalava tulikuzokia Wasafi, uliwahi kuweza kufanya hivyo, right? Tunapaswa kuweza kukuona ukiendelea kufanya hizo media tour nje ya mipaka ya Tanzania. Nafasi hiyo uko nayo, ukubwa huo uko nao, nguvu hiyo uko nayo. Kwa hiyo tutegemee pia tukuone kule ili uweze kutengeneza empire yako ambayo ni kubwa kweli kweli. Ni Bite Gang, na Bite Gang inapaswa kuweza kuwa ni gang ambayo imesheheni kuwa na mipaka mbalimbali. Huo unagusa mi borders, unagusa border za mataifa mbalimbali ili uweze kupata pia hizo shows Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Congo pia, kwa sababu hiyo energy, hiyo power, ushawishi uko nao, fan base yako pia kule ipo. Make sure pia mashabiki wako wanaopatikana kule usio disappoint. Nadhani hivyo ni vitu ambavyo Lavalava ukivifanya kupitia EP hii itaifanya kuwa ni moja kati ya EP bora sana kwenye maisha yako, lakini pia itakuwa ni EP bora sana kwenye kiwanda chetu cha burudani hapa nyumbani Tanzania. Shout out to everybody and shout out to kila mmoja ambaye anaendelea kumsupport Lavalava. EP yake imetoka, twende kwenye digital platform zote. Time EP ndo habari ya mjini, tuisikilize, tuenjoy, tuishare, tuwe nayo huru popote tunapokuwepo. Leo ni weekend au vipi? Unapaswa kuweza kuanza weekend yetu na mabangers kutoka kwa Lavalava, kwa sababu yote yana nguvu kubwa na yana ukubwa ambao yes, sisi tunapaswa kuweza kumuonyesha pia Lavalava, kwa sababu katoa kitu ambacho ni bora zaidi. Big shout out to Isan behind the camera, au vipi? Peace with Vibe Man, Ben the MC, nime make sure kila kitu kimekaa sawa. Hii ni EP Postmortem, tuko hapa na tutaendelea kuzungumza vitu vingi zaidi kutokana na matukio ambayo Lavalava atakuwa anazidi kuyatengeneza na matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea kuhappen kwenye kiwanda chetu cha hapa nyumbani Tanzania kwenye masuala mazima ya entertainment, au vipi? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, ku make sure unapata taarifa zetu muhimu hizi pale ambapo tunapokuwa tunaziachia bwana. Have a good time, enjoy. Time EP is out. Check it out. Ciao.